Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Friday, Ijumaa hii hapa njema kabisa, tarehe 16 mwezi wa 8 mwaka 2019. Karibu mpenzi mtazamaji, karibu sana katika dawati letu zuri hili hapa. Ni kusogezea vichwa vya habari vya magazeti ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, mambo ya SADC yamenoga sana nchini kwetu Tanzania. Basi viongozi mbalimbali wanazidi kutokea kuwasili hapa nchini Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kama siku ya jana basi Ramaphosa huyu hapa rais kutoka South Africa, siku ya jana amekuwa akifanya mazungumzo marefu sana na Rais JPM pale Ikulu jijini Dar es Salaam, mwisho wa siku na kumwalika katika dina na kupata burudani kidogo kutoka kwa wasanii mbalimbali wa nchini Tanzania. Mpenzi mtazamaji, karibu nikuletee vichwa hivyo hapo vya habari. Nianze na gazeti hili hapa la Ijumaa, wanakwambia hivi ndivyo maiti zinavyotumika kusafirisha unga. Anakwambia mchungaji andaa maombi ndoa ya Lulu. Pia anakwambia Hamo azidi kutibua Wasafi. Anakwambia Sadiki ya ibadili da kama Mamtoni. Wanakwambia ni zengwe bata la Ommy Dimpoz Marekani ajivinjari viwanja vya mastaa wakubwa duniani, aibua maswali kibao. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hiyo habari. Katika ukurasa wa nyuma nakwambia Simba pamoja na Azamu wanafungua pazia la vita kibabe. Barcelona yaongeza spidi kwa Neymar. Rashford apewa mzigo wa mabao Man United. Katika ukurasa wa nyuma hapo anakwambia Yanga fuzu full surprise. Pia nakwambia issue ya Faridi Mzungu La Liga afichua. Pia nakwambia hapa Barinya Sibomana buku tano tu. Anakwambia KMC hii kanyaga twende. Hapa nakwambia kesho Jumamosi ni Azam pamoja na Simba, Mkude pamoja na Boko wapindua meza. Wanakwambia huyu yondani achana naye kabisa kabisa. Katika ukurasa wa nyuma wanakwambia anakwambia hakieleweki, Neymar aikacha Madrid akaribia kutua Barcelona. Katika gazeti la Bingwa anakwambia hapa kwa miaka 14 huyu watateseka sana. Anakwambia mambo anayofanya mazoezini wana Simba watasumbua watu mitaani au sehemu meno yote nje, ampa hadi nono Mo Dewji. Anakwambia utamu Simba Azam huko hapa Malinzi anaidai TFF mamilioni ya fedha. Hapo anakwambia Yondani aduwaza watu Moshi. Anakwambia first 11 yake yafichuka, mapro ni sita tu. Pia anakwambia Zahera anyosha mikono Township Rollers kazi wanayo ese. Anakwambia Vodacom yarejea ligi kuu bara kwa sharti moja. Katika ukurasa wa nyuma unakwambia Drake afanya kweli chati ya Billboard. Anakwambia jitu mwitu, ukisikia Maguire ujue ni furaha tu Man United. Anakwambia Abraham abaguliwa kisa penalty. Twende moja kwa moja katika magazeti ya Hard News na moja kwa moja tunakamata gazeti hili hapa la Nipashe. Wanakwambia Spika Ndugai aomba muda kujibu hoja za Tundu Lissu. Pia anakwambia Cardinal Pengo ang'atuka rasmi. Anakwambia Papa alizia kustafu kwake, ahofu kuwa nchi akabidhiwa mikoba. Askofu Ruwa ich akabidhiwa mikoba. Hapa nakwambia majeruhi wengi saba ajali lori la mafuta wafariki. Anakwambia Malinzi ajitetea anaidai TFF milioni 152. Anakwambia muda kuomba mikopo vyuo vikuu waongezwa. Ras atengua uamuzi wa DC. JPM Ramaphosa watangaza neema, waahidi manufaa makubwa kiuchumi Tanzania, na Sauzi Mkapa atoa neno ajira kwa vijana. Ukurasa wa nyuma hapa nakwambia Neema acheleweshwa na madogo Real Mbaka.
Gonjwa la Simba Yanga kafu hili hapa. Zahera atafuta tiba Kilimanjaro akitumia mikanda ya video. Aussems apanga kumalizana na Azam FC kwanza. Tuende katika gazeti la Mtanzania, wanakwambia JPM Ramaphosa wazungumzia fursa za biashara. Pia wanakwambia Cardinal Pengo ang'atuka rasmi, Askofu Ruwa'ichi amrithi. Anakwambia Mkapa afunguka rasilimali Sadiki, vifo ajali ya Morogoro sasa ni 89. Katika ukurasa wa nyuma wanakwambia Huda azimika kwa Harmonize, wanakwambia Simba yajipanga kuanza kuhesabu mataji, wanakwambia Zahera nyota wake majaribuni. Twende katika sauti gazeti hili hapa Habari Leo, wanakwambia Jafo Rasi wapiga stop agizo la DC la mashine. Anakwambia hapa Magufuli Ramaphosa wakubaliana mambo sita. Anakwambia mabalozi wampongeza JPM mradi wa Rufiji. Wanakwambia Mkapa asisitiza amani, ajira na vijana Sadiki. Katika ukurasa wa nyuma anakwambia Simba Azam pressure juu. Hapa anakwambia Zahera aisukia mipango Roraze. Anakwambia Malinzi nilikuwa na idai TFF milioni 152. Gazeti la Mwananchi wanakwambia jinsi Tanzania inavyotibu magonjwa kutoka Sadiki. Anakwambia Magufuli Ramaphosa waita wafanyabiashara, JPM wataka Afrika Kusini ijenge viwanda vya magari, wapania kukuza sekta ya utalii, viwanda vya dawa. Pia anakwambia mifuko meupe ya plastiki marufuku. Kulikuwa na vifuko vidogo vidogo vile, sasa na vyenyewe ni marufuku. Vifo ajali Morogoro vyafikia watu 89. Mkapa aichambua Sadiki asema umaskini bado. Kauli amri za watendaji serikalini zaibua mijadala. Katika ukurasa wa nyuma hapa nakwambia Azam Simba mechi ya kisasa. Gazeti la Uhuru anakwambia Askofu Pengo ang'atuka rasmi atoa wosia mzito. Anakwambia charuka Dr. Slaa awacharukia wanaoichafua nchi. Anakwambia JPM Ramaphosa watangaza neema, waanika mambo saba ya uhusiano baina ya Tanzania na Afrika Kusini, yamo ya ulinzi, utalii, afya pamoja na biashara. Wasisitiza urafiki wa nchi zao ni wa kihistoria, wageukia uwekezaji sekta za uchumi ili kufungua zaidi milango. Hapa anakwambia makatibu wa vyama vya Kidugu na CCM kutua. Sawa. Katika ukurasa nyuma hapo nakwambia bodi ya ligi kuu yapiga kufuli viwanja vitatu, mishahara ya wachezaji kupitiwa, leseni za mapro Yanga Sport Club pasua kichwa, Azam pamoja na Simba hapatoshi. Sauti ya Watu Tanzania Daima wanakwambia askari ya Goma kusalimia KMCC kusalimiana na KI CCM mnyama Azam FC watatua. Anakwambia Lissu ashika pabaya serikali ya bunge. Anakwambia wasilisha hati ya dharura, malumbano makali yaibuka mahakamani. Anakwambia RC Mtaka apindua maamuzi mabovu ya DC. Anakwambia Kardinali Pengo ang'atuka, Askofu Ruwa'ichi au askofu mkuu jimbo kuu la Dar es Salaam. Ukurasa wa nyuma hapa anakwambia watatua au ni Simba Yanga kutesti mitambo leo. Twende katika gazeti la Majira wanakwambia Mpina wapa siku 14 wanunuzi wa pamba. Lissu Spika Ndugai wa kuhamisha kesi ya vigogo Chadema. Anakwambia Papa bariki Pengo kung'atuka papa. Yaani hili neno linakuwa linanichanganya, badala ya papa nasema papa. Papa abariki Pengo kung'atuka uongozi, amteua Ruwa'ichi kuwa askofu mkuu wa jimbo la Dar es Salaam ni kufuatia ombi lake wakati wa kumbukumbu ya miaka 75 ya kuzaliwa. Mkapa changamoto za Sadiki za muda mrefu. Rais Magufuli Ramaphosa wakubaliana neema kwa nchi zao. Mtifuano wa kisheria Lissu Ndugai umeanza. Ukurasa wa nyuma wanakwambia Azam Watamba kuinyamazisha Simba kesho. Malinzi aendelea kujitetea mahakamani. Tukimaliza na gazeti la Jiji wanakuambia idadi ya vifo ajali Morogoro yafika 89. JPM aleta neema ya viwanda pamoja na ajira. Mkapa aeleza vikwazo vya matamanio huko Sadiki. Katika ukurasa wa nyuma wanakuambia hapa Simba Azam bifu jipya, viwanja vitatu vyafungiwa bara, na kama unavyoona hapo Liverpool wakishangilia na wameshika kikombe chao. Hayo ndio magazeti kwa nimekuandalia siku ya leo. Nakwambia Tyson hutumia milioni 9, milioni 91 kwa bangi tu. Haya mpenzi mtazamaji, magazeti yamefikia mwisho, basi tukutane kesho.